Yes bana, mambo vipi mtazamaji wa Bahigezi TV, karibu tena. Kama kabisa ndo mara yako ya kwanza kujiunga nasi hapa, wewe cha kufanya usahau kusubscribe, kulike, kushare vile vile na comment taarifa zetu pindi tu tunapoziweka hapa. Taarifa kubwa zaidi iliyopo mtaani huko YouTube, katika mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, Twitter ni kutoka pale Young Africans, ambapo nyota wao kabisa pendwa na mashabiki ambaye amekuwa akiwasumbua mabeki wa timu nyingi sana hapa katika ligi kuu ya Tanzania bara, nikimzungumzia Pacome Zouzoua kutoka pale Ivory Coast, nyota ambaye amekuwa akifanya vizuri sana katika michezo ya hapa katika ligi ya Tanzania bara. Bana, taarifa ambayo ipo ni kwamba ameongeza mkataba wa miaka 2 tena kusalia pale Jangwani kwa wanayanga. Hii ni taarifa njema kwa wanayanga wote ambao wanampenda sana Pacome Zouzoua na pia ambao wanashauku kuona timu yao ikifika katika hatua kubwa sana katika mashindano ya kimataifa, nikimaanisha katika klabu bingwa barani Afrika, waishia hata na hatua ya nusu fainali au fainali kabisa, kwa usajili ambao unaenda kufanyika kwa Yanga msimu huu ujao. Wewe je, unaonaje kusalia kwa Pacome Zouzoua ambaye amekuwa ni nyota tishio kabisa katika hii ligi? Wengi sana wamekuwa wakiwa na hofu wanapokutana na Young Africans, akiwepo Pacome Zouzoua, Aziz Ki, Max Nzengeli na wengine pia nyota wa Young Africans. Sasa usajili unaendelea kufanyika, watu wanazidi kuongeza mikataba na mashabiki wanasema kwamba timu zifanye usajili ambao utaleta tija sana katika mashindano yajayo au katika msimu unaokuja wa 25-26. Mambo yasiwe mengi sana, tusubiri tuone kabumbu itakuwaje msimu ujao. Taarifa nyingi zipo za nyota wengi kuongeza mikataba, wengine kuondoka katika vilabu vyao, ikiwemo Young Africans, wapo nyota ambao wataondoka takriban watano, lakini Simba Sports Club wapo watakaoondoka pale, Azam wapo watakaoondoka na wengine wataingia. Sasa kikubwa tusubiri tuone kipi ambacho kitakuja kutokea. Hii bwana ni Bahigezi TV. Usahau kusubscribe, kulike, kushare vile vile na kucomment taarifa zetu tunazoziweka hapa.